Huku ni kijijini kwao mama yangu alizaliwa huku. Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Jina langu ni Madam T. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana, na kama umerudi tena, thank you for coming. Leo niko kijijini, kijiji kimoja kinaitwa Nyamatala. Ni sehemu ambapo mama yangu amezaliwa, na huku ni kijijini kwao mama yangu alizaliwa huku. Wewe utembee. Tulikuwa tunakuja pale hivi mlimani tunacheza tulivyokuwa watoto, tunacheza tunapata maji. Jana wewe ulishawahi kufika huku? Huku sasa ndo kwao mama yangu. Unapasikiaga Nyamatala? Ndo huku sasa.
Kwenye toroli takiwa na nguvu ya kushanta. Unaelewa?
Nani tena huyu?
Ndio nia kwangu sasa hiyo.
Wa milele wa milele Mungu wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Mkalie kwa shule ah.
Unanilipaga.
Umeolesoma mkango.
Mbinguni wanainama.
Arume.
Wanainama wanainuka.
Arume. Uno mwinamuka gaba.
Wanainama
Emiaka nuka bana jinga.
Tunainama, tunainuka.
Mienda.
Tunasema
Mubula shikolo ngaba kapya.
Oyo.
Yambaga mwabecha. Haya, mshike hela mpaka shuku kayangu.
Haya baba. Kwa Steve.
Mwiva koshelo.
Aulali mwanangu, tulale basi huku.
Sana heli.
Tena kesho. Kwa babu. Kesho mwanangu. Nazingua babu. Nazingua babu. Babu. Sio vizuri babu.
Hutaki kwenda kwenu?
Tuna kesho, kuna vyombo tumeleta.
Huku ni kwenu.
Kwetu kila siku nipo, acha nitalii. Huu ni utalii wa ndani.
Kwa hiyo hutaki kurudi nyumbani? Unalala huku?
Eh, nalala huku, nitaenda kesho.
Kuna mkesha? Wa vyombo mmekuja navyo? Wewe unaitwa nani?
Thomas.
Sema hi.
Hello, my name is Thomas Cassian Godfrey Kimera. Tuko huku wapi?
Nyamatala.
Nyamatala. Tunakula vitu, maisha ya maji ya special.
Vitu gani? Safari ya kuja huku imekupa changamoto gani au umejifunza nini?
Safari ya huku bana, nimekuja nimesimama. Na nilikuwa nimebeba litomla nani.
Rani.
La ila nini, nimekula nyama sana, harufu tamu
Umeshiba kabisa. Ushawahi kufika huku? Ushawahi kufika huku?
tangu nimezaliwa.
Ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa panaitwaje?
Panaitwa Nyamatala.
Nyamatala.
Eh,
Nyamatara huku panaitwa eh?
Nyamatara.
Hii ndo maeneo yenyewe haya. Huku tulikuwa tunakuja tulivyokuwa watoto kumsalimia bibi na babu. Bahati nzuri au bahati mbaya, bibi na babu wameshatangulia mbele za haki, wapumzike kwa amani. Na haya ndo maeneo yetu guys. Na hapa tulikuwa tunakuja tunacheza wakati wa mvua, hivi vinakujaga vinajaa maji, tunakuja kuvichezea. Njoo waonyeshe hivi vinajaa maji, njoo waonyeshe hivi vidude vinajaa maji, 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 maji yanajaa. Naitwa na watu, tumekuja na watu, tunatakiwa kuondoka. Kwa hiyo haya ndo maeneo ya kijijini kwao na mama alikozaliwa mama yangu, panaitwa Nyamatala Misungwi. Tupo kuangalia mawili matatu. Tunamshukuru Mungu kwa yote aliyoyafanya. Kama hujawahi kufika Nyamatala Mwanza, mazingira mashamba bado yapo, mashamba. Yaani ukipita hapo kanjia hapo tu unahitaji kununua na kujenga huku, mashamba bado yapo, kwa hiyo karibuni sana. Hapa ndo Nyamatala. Nyamatala pia kuna mlima na mlima wenyewe ndo kama huu mnavyouona. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunakuja kucheza. Leo nimejisikia vizuri sana kutembelea maeneo haya. Nashukuru Mungu amenipa nafasi. Mwanza jamani, kwa sababu iliitwa Rock City, kuna miamba ya kutosha. Miamba yenyewe ndo kama hiyo mnavyoiona. That is it for today guys. Kuna miamba, kuna mawe ya kutosha. Kama hujawahi kuona hivi vidude, ni Mungu tu, ufundi wa Mungu. Tunasema Mungu ni fundi. Wakati wa mvua humu pote humu panajaa maji. Tulivyokuwa watoto tunakuja tunacheza kunajaa maji humu pote humu. Ni jiwe, lakini pia ni kama kachungu aka kanaonekana vizuri. Wakati wa mvua panajaa maji, panakuwa kijani kijani. That is it for today. Nimeamua niwaonyeshe mazingira ya kijijini kwao na mama yangu, panaitwa Nyamatala. Kama hauja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment because yajayo yanakonga nyoyo. Thank you for watching.
And finally, muda wa video ukaisha kuonyesha hapa na pale, muda wa picha ukafika, nikaanza yangu kuweka mapozi, though mimi sio mzuri sana wa mapozi. Nikajitahidi tu kuweka ya hapa na pale kwa ajili ya kumbukumbu, memories. Everywhere you go, make sure unaweka memories. Hatimaye jua likazama. Wow, na hizi ndo the best picture ambazo nilichukua. The best, the best, the best. Thank you guys for watching. Kindly consider subscribing, share, like and comment. I love you all.